Naitwa Juma Omari Sharifu almaarufu Alkasusu. Ni katika mwendelezo wa kuelimishana, kukumbushana masuala mbalimbali ya kijamii. Nipo hapa katika kuelimisha juu ya afya wananchi wenzangu. Madaktari wanashauri mara kwa mara tutumie vidonge vya folic acid. Vidonge hivi ni mchanganyiko wa vyakula, matunda mbalimbali, kwani vidonge hivi ni vitamini plus 12, vitamini B plus 9, vitamini C na folate na kadhalika. Huu ni mchanganyiko umetengenezwa kwa aina ya vidonge. Leo niko hapa kwa kuonyesha baadhi ya mchanganyiko huo. Ni hivi matunda. Haya matunda yanaitwa beetroot. Beetroot ndani ya vidonge yamo beetroot. Na hii ni tunda broccoli. Broccoli ni mojawapo yaliyotengenezwa katika hii vidonge, na machungwa, ndimu na kadhalika. Niliwahi kusema baadhi ya aina mbalimbali ya mchanganyiko huo. Folic acid ina faida kubwa kiafya. Mama mjamzito anashauriwa atumie vidonge hivi baada ya kugundulika ni mjamzito, yaani mwezi wa kwanza aanze kutumia kwa faida yake yeye na mtoto aliyo tumboni, ili amnusuru na maradhi mbalimbali, kwani folic acid ina faida kubwa kiafya. Nilisema awali, faida ya kwanza, afya ya akili, afya ya moyo, pia inaongeza damu na kadhalika. Madhara ya kuacha kutumia vidonge hivi ni makubwa, kwani unaweza ukamsababishia mtoto aliyekuwa tumboni apate madhara makubwa: kichwa kikubwa, kichwa chenye maji, mdomo mkubwa usiofunga. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Laiti kungekuwa na maji ningekunywa kidonge hichi kimoja kwa kutwa mara moja, ima usiku ukameza au asubuhi ukameza mpaka kesho yake tena. Sasa ushauri wangu, tuendelee kufuata ushauri kwa madaktari. Madaktari wengi wanapa ushauri wajawazito, lakini baadhi yao hawatumii, eti vinaletea vichefuchefu. Madhara yake ni makubwa. Sina mengi. Juma Omar Sharifu.